T-MARC pia katika utekelezaji wa mradi huu pamoja na taasisi nyingine za Care International, YLAP na Tanzania Youth Coalition, yote kwa udhamini ambao unafanyika na USAID, mmefanikiwa kwa sehemu kubwa sana kuweza kuwafikia vijana, na Mheshimiwa Rais anatambua jitihada zenu na juhudi zenu. Tunawashukuru na kuwapongeza, hongereni sana, na kwa kweli tunawapenda. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais akasema katika kazi ambazo anazo pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi hii siwe ndogo. Amemleta Katibu Mkuu Profesa Jamali kuwa kwenye shughuli hii kwa sababu anafahamu uzito wa shughuli yenyewe na umuhimu wa kuwatambua vijana wa Kitanzania ambao ndio zao na marafiki wa Mama Samia Suluhu Hassan. Utakumbuka Dr. Samia alipoingia tu madarakani, kundi la kwanza kabisa kukutana nalo alisema naenda kukutana na vijana. Akakutana nao pale Mwanza na akazungumza mambo mengi ya kueleza dira na mwelekeo. Akaeleza kuhusu wapase sasa kubadili mitazamo iwe chanya ili waweze kushiriki katika ujenzi wa taifa lao na uchumi. Aliwashauri pia kuwa na ndoto, malengo, makusudio na shabaha yatakayowasaidia vijana hawa kuandaa kuwa viongozi wa baadaye. Na kazi hii leo inafanywa na ndugu zetu wa T-MARC na taasisi nyingine na USAID katika kuhakikisha vijana mnauvaa na kufundishwa na kuandaliwa kuwa viongozi wazuri wa baadaye wenye uzalendo, wenye utaifa, lakini pia wenye maadili mema. Na tutatekeleza yale yote katika nyanja zote ambayo yanawagusa vijana na kuhakikisha tunalinda maslahi yenu wakati wote. Na tunashirikiana vizuri na T-MARC pamoja na taasisi za YLAP pamoja na Care International na TYC na nyingine nyingi ambazo zote zinafanya program mbalimbali za vijana. Tutaendelea kushirikiana na niwahakikishie Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawapenda sana vijana. Itumieni vizuri hii fursa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unakumbuka, tulizindua mradi wetu pale Dodoma mwezi uliopita. Tumekukaribisha hapa kwenye mradi wetu kwa ajili ya kuimarika, kushiriki na sisi kuwajenga vijana kiafya ya akili na mwili. Unajua michezo ni afya. Kwa hiyo kwa kuwepo hapa sisi kutakuwa kuna mambo matatu au manne yataendelea. Mojawapo, utawaona vijana chini ya Kijana Nahodha wakishiriki michezo mbalimbali ikiwemo ya mpira wa miguu, mpira wa pete, pamoja na kuruka kamba, kukimbia mbio fupi. Moja jambo lingine ambalo tutalifanya leo, tungependa pia mgeni rasmi ushiriki, kutakuwa na uhamasishaji. Uhamasishaji huu utafanywa na vijana wenyewe kuhusu utawala bora.